Mwanafalsafa mmoja aliwahi kuandika na kusema kuwa vita yoyote ile huwa inaisha kwa mdomo au huwa inaisha kwa mazungumzo, lakini sio kwa kutupiana risasi. Yaani hiki kinachoendelea hapa kati ya Feisal na Young Africans, wanafaa kukaa meza moja na kujadiliana kitu gani wafanye au waache kunusuru kipaji cha mtoto, kipaji cha mchezaji Feisal Salum Abdallah ili kiendelee kuwa hai, kwa maana kuendelea kukaa nje ya uwanja kwa miezi 6 ni hatari kubwa sana katika maisha ya mpira wa mchezaji, na ni kitu ambacho kinakuwa sio fresh na sio fair kabisa kumuona kijana kama huyu ambaye ni tegemeo katika taifa la Tanzania akiwa nje ya uwanja kwa sababu tu ya washauri ambao wapo nyuma yake au mambo ambayo yeye aliyahitaji na hakuweza kuyapata. Hii leo imeweza kutolewa taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans na kumtaka Feisal aweze kurejea mapema iwezekanavyo katika kambi ya timu hiyo ili aendelee kutumikia mkataba wake ambao unaisha mwaka 2024. Lakini hapo hapo leo hii Feisal Salum Abdallah amepeleka ombi lake TFF kuwa yeye anaona mkataba wake bora uvunjwe na klabu ya Young Africans. Lakini katika yote ipo hivi, Feisal Salum Abdallah ili aweze kuvunja mkataba ni anafaa kukaa na Young Africans meza moja na kuweza kukubaliana kitu gani wafanye na wanavunja vipi mkataba ili waweze kuvunja mkataba kupitia sheria za FIFA na TFF ambazo zimepitishwa kwa nia ya kuweza kuvunja mikataba. Vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba wake na klabu ya Yanga unasemaje? Maana huwezi kuvunja mkataba bila mwajiri husika kuwepo, yani lazima wakae wafikie makubaliano kati ya Yanga na Feisal Salum Abdallah. Lakini ni jambo ambalo Feisal Salum Abdallah na watu wake ambao wapo nyuma yake wanaonekana kulikwepa, kwa maana amepeleka barua TFF ili kuweza kuvunja mkataba. Lakini kwa taarifa ambayo imetoka jioni hii ya leo kutoka katika klabu ya Young Africans inasomeka kuwa Feisal arudi katika mazoezi ya timu ya Young Africans au arejee kambini mapema iwezekanavyo. Lakini katika paragrafu ya mwisho ameweza kuandika kuwa lakini pia wanafikiria au wapo tayari kwa timu yoyote ambayo itamhitaji Feisal Salum Abdallah kufanya nayo mazungumzo ya kuweza kumuuza mchezaji huyo. Na hapo ndo inaonekana kabisa Young Africans wamenyoosha mikono na kusema kuwa bwana, bora Feisal Salum Abdallah aondoke, yani tumuuze kuliko kukaa na mtu ambaye hana mapenzi na timu, hivyo hata utumishi wake unaweza ukawa sio mwema na anaweza kuambukiza kwa wachezaji wenzie, kwani kila mtu huwa ana rafiki na huwa ana rafiki ambaye anamuamini na anampenda. Hizo ndo kauli ambazo zipo katika mitaa ya Twiga na Jangwani ikihusisha TFF, yani ambao ni wasimamizi wa soka la nchi ya Tanzania. Wewe endelea kukaa hapa hapa Perfect Media TZ. Kikubwa ni wewe kusubscribe. Baada ya kusubscribe na turn on notification, ni hayo maandishi yaliyoandikwa kwa chapa nyekundu yaliyoandikwa subscribe, na bonyeza, itatokea alama ya kengele hapo na turn on notification ili kila nikitoa update zikufikie mapema na haraka iwezekanavyo.